Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa tukiendelea na darasa zetu za tafsiri ya Qur'an al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna umati wa Nabii Isa na Nabii Musa, hasa umati wa Nabii Musa ambao ulipata mitihani mingi sana katika muda wa maisha yao, umati wa Kiyahudi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataja dondoo moja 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 katika hayo matatizo aliyoyapata na neema alizowapa Mwenyezi Mungu. Hapa leo anasema Mwenyezi Mungu, wa idh akhadhna mithaqakum, kumbukeni pale tulipochukua ahadi yenu nyinyi, warafana fawqakum tur, wakati tumeunyanyua juu yenu mlima wa Tur, tukawambia khudhu ma atainakum biquwa, uchukueni ujumbe tuliokupeni, uchukueni utumwa tuliokutukeni, uchukueni mwongozo tuliokuwajibisheni, uchukueni ujumbe huo biquwatin, kwa nguvu zote na juhudi zote, kwa nguvu zote na bidii na juhudi. Wadhkuru ma fi, na mkumbuke yaliyomo, muyakumbuke, muyazingatie, muyachanganue, la'allakum tattaqun, ili nyinyi mfikie kumuogopa Mwenyezi Mungu na kumuepushia jeuri zenu. Mkakubali hayo, na nikakupeni kitabu cha Taurat kupitia mtume wenu Musa. Thumma tawallaitum ba'da dhalik, kisha nyinyi ndiyo mlioyapa mgongo maamrisho yaliyokuwemo katika Taurati. Min ba'da dhalika, baada ya kukubali kwenu. Katika hali hiyo nyinyi Mwenyezi Mungu akufanyeni nini? Falaula fadlullahi alaikum, lau si zile fadhila zake nyingi Mwenyezi Mungu na rahma wa rahmatuna, rahma zake kwenu, la kuntum minal khasirin, mngelikuwa nyinyi moja kwa moja mmekushakula hasara. Hilo moja. Na jingine, walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti, mnajua, mmejua kabisa wazi wazi na mnakumbuka kwamba kuna kati yenu watu waliopewa mtihani wa kuzuiliwa kuvua samaki siku ya Jumamosi. Asa Mwenyezi Mungu, walaqad alimtum, mmejua nyinyi, alladhina atadaw minkum, wale jamaa ambao walikiuka mpaka miongoni mwenu, fi sabti, kwa kuvua samaki siku ya Jumamosi. Walipofanya jeuri yao hiyo, fakulna lahum, tukawambia kunu qiradatan khasiin, geukeni muwe kima vidhalili, geukeni muwe kima vidhalili, vinyonge, vitumbiri. Hiyo ndio adhabu mliyopata kutokana na jeuri na ukaidi mliomfanyia Mwenyezi Mungu wenu. Vitumbiri hivyo, vikima hivyo, fajalnaha, tukavifanya nakala ni adhabu yao, lima baina yadaiha, ya kuwapa kumbukumbu na tahadhari watu waliokuweko mbele yao, wama khalfaha, na watakaokuja baada ya wao, wa mau'izatan, na iwe ni mawaidha, ni maonyo, lilmuttaqin, kwa waliomcha Mungu. La tatu, wa idh qala Musa, kumbukeni pale aliposema Musa alayhi salam liqaumihi, kwa jamaa zake, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Hii ni kutokana na uhalifu uliofanyika kati yenu Wayahudi, watu waliowaua watoto mayatima kwa ajili ya mali zao, wakamuua mtoto yatima kwa ajili ya mali yake, alafu ikawa muuaji akajificha katika jamii ili waweze kumjua nani muuaji. Mwenyezi Mungu akawapa mtihani huu, wampate ng'ombe, ng'ombe huyo wamchinje, wapate nyama ya ulimi wake ng'ombe huyo, wampige nayo yule marehemu aliyokushauliwa, atafufuka na ataeleza mwenyewe nani aliyomuua. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu, Mtume Musa alimwambia jamaa zake hivi, ili mjue mkhalifu wenu, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu yaamurukum an kuamrisheni an tadhbahu bakara, mchinje ng'ombe. Qalu, wayakasema Wayahudi hao, Musa we, atatakhidhuna huzwa, hivi sisi unatufanya wapuuzi, watu wapenda kula tu sisi? Qala, akasema Musa, a'udhu billahi an akuna minal jahilin, najikinga na Mwenyezi Mungu, najikinga kwa Mwenyezi Mungu nini pokana mimi na kuwa katika jumla ya watu wajinga ambao wanaofanya watu wapuuzi. Qalu, wakasema, Haya, inshallah. Ud'u lana rabbaka, basi tuombee kwa Mola wako, yubayyin lana, atubainishie mahia, ni ng'ombe gani huyo ambaye atafaa kumchinja tukapata kumjua muhalifu wetu. Qala Musa akamwambia, innahu yaqul, Mwenyezi Mungu anasema, innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalika faf'alu ma tumarun. Mwenyezi Mungu anasema ng'ombe, mumpate ng'ombe si mzee sana wala si mchanga sana, ni wa majikati, wakati na kati. Basi hebu mtafuteni mfanye hivyo mlivyoambiwa. Qalu, wakasema, ud'u lana rabbaka, tuombee Musa kwa Mola wako, yubayyin lana, tubainishie ma launuha, wa rangi gani ng'ombe huyo. Qal, akasema Musa, innahu yaqul, Mwenyezi Mungu anasema, innaha baqaratun safra, ng'ombe mnayetakiwa mumchinje ng'ombe mwekundu, faqi'u launuha, mwenye kutikitia rangi yake, kuvutia kabisa, tasuru nadhirin, anawapendeza watazamaji. Qalu, wajuaji hawa wakasema, ud'u lana rabbaka, tuombee Musa kwa Mola wako, yubayyin lana, atubainishie mahia, ni ng'ombe gani hasa huyo atakayetufaa kutubainishia mhalifu. Innal baqara tashabaha alaina, mijigombe ni mingi sana hapa nchini. Imetubabaisha sisi kule tunataka kumfanya kuwa ndiye, tunaona labda si tutakosea, lakini ikiwa utatubainishia wazi wazi, wa inna, hakika sisi insha Allah, apendapo Mwenyezi Mungu, la muhtaduna, tutaongoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatia adabu hiyo ya kuhangaika na kuzurura zurura kwenda na kurudi, lakini kwa ujuzi wake Mwenyezi Mungu kila wakiuliza anawajibu, kila wakiuliza anawajibu, lakini hawafikii lengo. Nasema inna insha Allah la muhtadun, hakika sisi akitaka Mwenyezi Mungu basi tutaongoka, tutamjua huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama wasingelesema neno hili inna insha Allah la muhtadun, basi wangelikuwa wakiuliza wakijibiwa, wakauliza wakijibiwa mpaka yaumul qiyama, wasingelefikia hapo kumjua. Alipoambiwa hivyo, qal, akasema Musa, innahu yaqulu, hakika Mwenyezi Mungu anasema, innaha baqaratun la dhalul, ng'ombe mnatakiwa mumchinje ili mweze kufikia kumjua muhalifu wenu ni ng'ombe ambaye si mdhalilishwaji kwa kupakiwa gari, tuthiru al-ardha, kwa kuchingua ardhi, wala tasqil hartha, wala kumwagilia maji mimea. Musallamatu, ng'ombe aliyeokoka kabisa, la shiata fiha, hamna ndani yake rangi yoyote nyingine isipokuwa hiyo rangi yake wekundu. Qalu, wakasema Wayahudi, alana jita bilhaqi, ama sasa wametuambia kweli. Fadhabahuha, wakamtafuta ng'ombe na wakamchinja, lakini Mwenyezi Mungu anasema wamakadu yafalun, kwa ughali uliowajibikia kumpata ng'ombe huyo bado kidogo washindwe, wasingalifikia kabisa kuweza kumchinja ng'ombe huyo. Mwenyezi Mungu aliwapa adabu hiyo ili wakose ile mirathi waliokuwa iliwasababishia kumuua huyo mwenzao, mtoto huyo mayatima. Kwani Mwenyezi Mungu aliwaelekeza wampatafute ng'ombe huyo, na ng'ombe huyu alikuwa naye mtoto mmoja vile vile naye ambaye alifiwa na babake, akaachiwa mama tu, hakuachiwa kitu chochote chingine isipokuwa mama. Basi akaishi na mama yake mpaka ikafikia kuja kutokea kisa hichi. Lakini yule mama aliyepewa wasia ni mmewe kwamba endapo mimi nikafa, mtoto wangu huyu akafika makamo, basi mwambie aende katika mto fulani, yani kijisitu chenye mto wa maji, kijisitu chenye mto wa maji ambacho atakuwa akiishi ng'ombe akila akikuwa katika maeneo hayo. Akifika akimwona ng'ombe huyo, basi atumie usemi huu, birabbi Ismaila wa Ibrahima wa Musa illa ma ataitani, kwa utukufu wa Ismaila na Ibrahima na Musa nataka unitii, ufuate amri yangu. Ng'ombe atakuja awe chini yake na atamfuata kama anavyotaka. Akisha ng'ombe huyo wakamuuze, lakini hiyo thamani atakayoiuzia ng'ombe huyo asitumie isipokuwa katika mambo ya kheri tu baina ya yeye na mama yake. Ng'ombe huyo Alikuwa ni jike, ng'ombe jike, lakini halijazaa mpaka wakati huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwelekeza mja wake huyo kwamba watakuja watu wamtake ng'ombe huyo. Wakaenda, walipomkuta kijana huyo akamwambia, tuuzie huyu ng'ombe, sisi tuna shida naye kubwa. Lakini mama yake alimwambia kwamba ukitakapo mpata mteja yoyote usimbarikie kwa bei yoyote mtakayopatana mpaka uje uniushauri. Akaenda akamwambia mama yake ashapata mteja na thamani kadhaa. Akamwambia basi nenda ukamkabidhishe. Lakini wakati kijana yule anakwenda kwenye wateja wale, akakutana na mtu akamuuliza, wamekupalia kiasi gani wewe ng'ombe? Akamweleza kiasi kadhaa. Basi usimuuze, usimuuze kabisa mpaka ufikie kiasi fulani. Na mama yake akamwambia, kabla ya kumbarikia kwa yoyote mtakopatana, basi lazima uje ukiniuliza mimi nikupe idhini ndio ukambarikie. Sasa ikawa anakwenda akirudi, anakwenda akirudi kijana huyu. Kula akifika kwa yule mtu aliyeko njiani pale, amwambia usimuuze, rudi kurudi kwa mamako. Umueleze kwanza kana mimi nataka nimepata thamani hii nikamuuze. Akamwambia kamuuze. Bali kifika kwa yule mtu akamwambia usimuuze. Waambie kwamba mpaka munilipe mikando ya dhahabu itakayojaa ngozi ya ng'ombe huyu baada ya kuchinjwa na kuchunwa katika sura ya kiriba. Achunwe katika sura ya kiriba, ngozi yake ishonwe ile kama aiwe kama ilivyokuwa, ijazwe mikando ya dhahabu mpaka afike kuwa ng'ombe kasimama kama alivyokuwa kabla ya kuchinjwa. Hiyo ndiyo thamani ya ng'ombe huyo. Na hiyo ndiyo mali aliyoiacha marehemu wa yule yatima aliyouliwa. Kwa hivyo ndio maana hapa Mwenyezi Mungu akasema fadhabahuha, wakamchinja ng'ombe, lakini wamakadu yafaluna, walikuwa bado kidogo washindwe kuweza kufanya hicho kitendo cha kumchinja ng'ombe huyo kutokana na ughali wake, ukubwa wa thamani yake. Wa idh qataltum nafsa, Mwenyezi Mungu anaambia kumbukeni wakati mlipoua roho nyinyi, fadaratum fiha, enyi Wayahudi nyinyi. Hii ndiyo mwanzo wa kisa hicho kilichotangulia kulitaja. Lakini katika hii Qur'ani pametajwa mwisho kabla ya mwanzo. Lakini mwanzo wa kisa hichi ni hivi: wa idh qataltum nafsan, hebu kumbukeni pale mlipoua nafsi, fadara'atum fiha, mkagombana ndani ya nafsi hiyo, na katika kumjua nani aliyeua. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kumtoa yule ambaye mnamficha. Akawa kwa Mwenyezi Mungu yuko wazi, yuko tayari kabisa kumdhihirisha yule ambaye mnamficha. Fakulna dribuhu, tuliwaambia mpigeni huyo marehemu, bibaadhiha, kwa baadhi ya nyama ya huyo ng'ombe. Mkampiga akafufuka, akamtaja kwamba ni fulani na fulani ndio walioniua, walikuwa ni watoto wa hamu yake wawili. Kadhalika yuhyi Allahu almauta, kwa mfano huo ndivyo atakavyohuisha Mwenyezi Mungu waliokufa. Wayurikum ayatihi, na atakuonyesheni aya zake, la'allakum taqilun, atakuonyesheni Mwenyezi Mungu miujiza yake ili mzingatie. Thumma qasat qulubukum, kisha zikakacha nyoyo zenu. Baada ya hayo yote, miujiza mikubwa mikubwa kama hiyo yote, hazikulainisha nyoyo zenu zikalainika katika taa na kumtii Mwenyezi Mungu, bali zilikacha. Qasat, zilikacha kulubukum, nyoyo zenu, min ba'di dhalika, baada ya hayo yote. Fahiya kalhijara, nyoyo zenu ni kama mawe, au ashaddu kaswa, au ni zaidi ya hizo nyoyo zenu kwa ukavu kuliko ni hata mawe. Kwani nikasema hivyo, wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, miongoni mwa mawe kuna mawe hupasuka yakachimbuka ndani yake machemchemu ya maji. Wa inna minha, na miongoni mwa mawe, lama yashaqaqu fayakhruju minhu al-ma, na kuna mawe ambayo hupasukiana ikatoka mito ya maji na chemchemu. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, na miongoni mwa mawe yako yanayoporomoka kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika kabisa akashindwa na kujua mnayofanya nyinyi. Afatatmaun. Sasa Mwenyezi Mungu anamwelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuuliza na kumkatisha tamaa juu ya imani ya Wayahudi. Asa Mwenyezi Mungu, afatatmauna, hivyo nyinyi akina Muhammad na watu wake mna tamaa mpaka leo, mna tamaa tu an yu'minu lakum, kwamba Wayahudi wataamini katika dini yenu. Waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, hali ya kuwa wako walikuwa baadhi yao wanayasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, thumma yuharifunahu, kisha wakabadilisha wakayapotosha, min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuyafahamu, wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wanajua kwamba hivyo wanavyofanya sivyo. Wa idha laqul ladhina amanu, na wanapokutana na walioamini, qalu amanna, husema sisi tumeamini. Wa idha khala ba'dhum ila ba'd, na wanapokuwa peke yao wao kwa wao tu Wayahudi, qalu, husema atuhadithunahum bima fataha Allahu alaykum, hulaumiana wakamwambia nyinyi mnakwenda mkimzungumzia Muhammad yaliyoteremshwa kwenu katika Taurat na Injili, liuhajukum bihi inda rabbikum, ili wakakushindeni kwa hoja mbele ya Mola wenu. Afala taqilun, nyinyi hamna akili, hamtumii akili nyinyi? Msiwaambie, msende mkawazungumzia yaliyomo katika Torati. Mwenyezi Mungu anaambia kwa mshangao kabisa, awala ya'lamun, hivi wao hawajui anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, kwamba Mwenyezi Mungu anajua wanachokificha na wanachokidhihirisha. Lakini haki yao waseme hivyo. Mwenyezi Mungu anasema ni haki yao waseme hivyo. Wa minhum ummiyuna, kwa sababu miongoni mwao kuna watu mazumbukuku. Ummiyuna, mazumbukuku, hawajui chochote, la ya'lamuna min alkitaba, hawajui chochote katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, illa amani, isipokuwa dhana tu, wa inhum illa yadhunnun, hawana walichonacho isipokuwa dhana. Fawailul lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, basi adhabu kubwa na kali na nzito kutoka kwa Mwenyezi Mungu imeshaandaliwa kwa ajili ya wale watu ambao wanaandika vijitabu biaidihim, kwa mikono yao, thumma yaquluna hadha min indillah, kisha wakatangaza kusema kwamba haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wanafanya hivyo waliyashtaru bihi thamanan qalila, ili kujipatia mapato duni, mapato machache ya dunia. Fawailul lahum, adhabu kali na mzito ishathibitikia wao, mimma katabat aidihim, kutokana na makosa ya uandishi wa mikono yao, kujiandikia maneno yaliyokuwa sio. Wawailul lahum, na adhabu kali ishathibitikia wao, anasisitiza Mwenyezi Mungu, mimma yaksibun, kutokana na yale wanayoyachuma. Watu hao kwa upotofu wao wanasema, hasa Mwenyezi Mungu, wakalu, wanasema wapotofu hao wa Kiyahudi, lan tamassana an-naru illa ayyama ma'duda, hautugusi sisi moto isipokuwa siku chache tu. Ati wanategemea kwamba zile siku chache ambazo wazazi wao waliabudu ndama katika muda wa siku 40 alizokuwa kwa Musa katika mikati ya Mola wake. Qul, waambie, atakhadhtum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahada, hivyo nyinyi mmeandikiana na Mwenyezi Mungu ahadi ya kwamba asikutieni motoni isipokuwa muda wa siku hizo tu, iwe Mwenyezi Mungu hatokhalifu ahadi yake. Amtakuluna, bali nyinyi mnajisemea tu, ala Allahi, kumsemea Mwenyezi Mungu, ma la ta'lamun, jambo ambalo hamlijui. Bala, ukweli wa mambo ni kwamba man kasaba sayi'atan, yeyote mwenye kuchuma dhambi, wa ahatat bihi khati'atu, yakamzunguka madhambi yake, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hao ndio watu wa motoni, wao ndani ya moto watabaki milele. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tuokoe utuweke mbali na moto huo. Tuokoe utuweke mbali na moto huo kwa rehema zako na fadhila zako ya Rabbal alamin. Walladhina amanu, na wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, waamilu salihati, na wakayafanya mazuri ya taa katika kutekeleza maamri yake Mwenyezi Mungu na kuepuka aliyokataza, ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun, wao ndio watu wa peponi, wao ndani ya pepo watabaki milele. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna min ahli janna. Tunakuomba ya Rabbi utujalie miongoni mwa watu wa peponi. Wa idh akhadhna mithaqa bani Israil, Mwenyezi Mungu anamsimulia mtume wake akimwambia, Kumbuka tulipochukua ahadi ya Bani Israel tukawaambia la taabuduna ila Allah, msiwe mkiabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili mwatendee mema. Wadhil qurba wal yatama, na jamaa zenu wa karibu na mayatima mwatendee mema. Wal masakin, na maskini za Mwenyezi Mungu mwatendee mema. Waqulu linnasi husna, na pia watu wa kawaida, watu wa makamo yenu mwe mkisema nao vizuri. Wa aqimu salata wa atu zakata, mdumishe sala tano na mtoe zaka. Mkakubali hayo. Thumma tawallaitum illa qalila, kisha mkaenda kinyume na amri hizo isipokuwa wachache tu minkum, miongoni mwenu, mkazipa mgongo moja kwa moja. Wa antum mu'ridun, hali ya kuwa nyinyi ni wenye kuepuka maamrisho ya Mwenyezi Mungu, mkayapa mgongo na kuyapuuza kabisa maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Wa idh akhadhna mithaqakum, asa Mwenyezi Mungu kumbuka pale tulipochukua ahadi yenu, la tasfikuna dima'akum, kwamba msije mkauana uana ovyo mkamwagana damu zenu. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, wala msihamishane hamishane upuuzi katika miji yenu. Thumma aqratum, mkakubali hayo. Wa antum tashhadun, mkiwa nyinyi mashahidi baadhi yenu juu ya wengine, mkashuhudiliana nyinyi kwa nyinyi, kila mmoja akawa ni shahidi juu ya mwenzake. Thumma antum, kisha nyinyi haula nyinyi, taktuluna anfusakum, mbona mnaendelea kuuana nafsi zenu. Watukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, na mnahamisha baadhi yenu kuepusha na majumba yao na miji yao. Tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, mnasaidiana mnaandamana juu yao kwa kufanya mambo ya dhulma na uadui. Na mwisho wa uadui wenu, wa iyatukum usara, akikujieni mtu teka aliyekwisha furushwa huko anakotoka ili kujihami, akambilia kwenu ili kujihami, tufaduhum, nyinyi mnamtoza fidia, mnamtoza mali. Wa huwa muharramun alaikum, hali ya kuwa hicho kitendo ni haramu juu yenu. Ikhrajuhum, kuwatoa watu, kuwaepusha na manyumba yao, kuwaepusha na miji yao, kuwatoza kodi wa mateka wanaokimbilia kwenu. Afatu'minuna bi ba'dhi alkitabi, hivyo nyinyi mnaamini kwa baadhi tu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu. Watakfuruna bi ba'd, na vingine mnavikufuria. Basi ikiwa huo ndio mtindo wenu, ikiwa huo ndio mwendo wenu, fama jazaa'u man yafalu dhalika minkum illa khizyu, hakuna malipo ya atakayoyapata mwenye kutenda kitendo hicho, mwenye kuwa na mtindo huo, hapana malipo atakayolipwa isipokuwa khizyu, udhalilifu. Illa khizyu, isipokuwa udhalilifu, unyonge. Atapatwa na unyonge huyo fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Wa yawmal qiyamati, na siku ya kiyama, yuraduna ila ashadil adhab, watarejeshwa kwenye adhabu nzito. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na mkijue kwamba Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika, si mwenye kughafilika Mwenyezi Mungu si mwenye kusahau akayaepuka kuyajua mnayoyafanya. Atakulipeni kinaganaga, chembe ndogo na kubwa, chembe chembe atakulipeni Mwenyezi Mungu. Hao ndio waliojichukulia upotofu. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda, ndio waliojichukulia upotofu kwa kuacha uongofu. Ishtarau alhayata dunya, walichukua starehe za dunia, bil akhirah, wakaacha starehe za akhira za peponi za kudumu. Fala yukhaffafu anhum al'adhabu, kwa hivyo hawatopunguziwa watu wao siku ya kiyama adhabu. Wala hum yunsarun, wala wao hawatanusuriwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mwenyezi Mungu anasema subhanahu wa ta'ala, walaqad ataina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi birrusul, kwa hakika tulimpa Musa kitabu cha Taurati na tukamfuatishia baada yeye watume wengine. Wa ataina Isa ibn Maryam, miongoni mwa mitume tuliofuatishia baada ya Musa tulimpa Isa ibn Maryam albayinat, dalili na miujiza ya wazi. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, na tukampa nguvu kwa kumfuatanisha na Roho Mtakatifu Jibril. Basi nyinyi Wayahudi nyinyi Afakullama ja'akum rasulun min bima la tahawa anfusukum, kila anapokujieni mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu pamoja na kitu ambacho nafsi zenu hazikitaki, istakbartum, kazi yenu nyinyi kutakabbar. Fafariqan kadhabtum, wengine mnakadhibisha kama Isa na Musa, wa fariqan taktuluna, na wengine mkawaua kama Zakaria na Yahya mtume babake. Waqalu, wakasema tena Wayahudi hao, qulubuna ghulf, we Muhammad usichoke, usijichokeshe bure kwa sisi, nyoyo zetu zimefumba sisi, hazisikii haziingii kitu katika hivyo unavyotaka wewe kuviingiza katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu anasema bal la'anahumullahu bikufrihim, si hivyo tu lakini ameshawalani Mwenyezi Mungu kwa sababu ukafiri wao. Faqalilan ma yu'minun, kutokana na hiyo hali ni uchache wa imani yao, ni uchache kabisa wa imani yao, hawana imani hata chembe. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, na kilipowajia wao kitabu cha Qur'ani kutoka kwa Mwenyezi Mungu chenye kusadikisha yale ambayo walionayo wao katika Taurati na Injili. Na Qur'ani imekuja kuthibitisha yale katika Taurati na Injili. Wakanu min qablu, na hali ya kuwa katika maisha yao waliokuwa wakiishi kabla ya kuja Qur'ani, yastaftihuna ala alladhina yakafaru, walikiomba ije Qur'ani kuwa nusuru juu ya washirikina. Washirikina wanaabudu mizimu, mashetani, miti mikubwa, mawe, masanamu. Sasa wao Wayahudi hao wakawa linawakera tendo hilo, wakawa na muomba Mwenyezi Mungu awaletee Qur'ani na Mtume Muhammad ili aje kushirikiana nao kuwapiga vita washirikina hao. Falamma jaahum ma arafu, ulipowajia mwongozo wanaojua, kafaru bi, yani huyo huyo Mtume Muhammad waliokuwa wakimuomba aje, baada ya kushakuja walimkufuria. Fala'natullahi ala alkafirin, basi laana ya Mwenyezi Mungu itashuka kuwashukia makafiri, kwani hawana jema, hawana jema. Kila jema kwao ni baya, kila linalokuja kwao ni baya. Wananiomba wenyewe jambo likifika wakalikufuria. Bisamashtarau bihi anfusahum, jambo baya kabisa walilojibadilishia nafsi zao, an yakfuru bima anzala Allah, ni kule kufuria aya alizoteremsha Mwenyezi Mungu, baghyan, kwa hasad, kwa hasad, an yunazila Allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Hasad waliokuwa nayo ni kuchukia kuteremsha Mwenyezi Mungu fadhila zake za utume kwa Muhammad, ambaye ala man yasha'u ni mtu ambaye alikushamchagua Mwenyezi Mungu kumpa utume wa mwisho min ibadihi, katika waja wake. Sasa wao wakalichukia hilo, fabau bighadabin ala ghadabin, wakarejea na ghadhabu juu ya ghadhabu. Walilkafirina adhabun muhin, na makafiri watapatwa na adhabu ya kuwadhalilisha milele duniani na akhera. Wa idha qila lahum aminu, na wanapoambiwa Mayahudi hao muaminini Mwenyezi Mungu na muamini bima anzala Allahu, kwa kila alichokiteremsha Mwenyezi Mungu, qalu, husema ah, bana wewe usitukere sisi, sisi nu'minu bima unzila alaina, sisi tunaamini kwa vile vilivyoteremshwa kwetu. Hadi wanajidai kwamba wanaamini kwa Taurati na Injili tu. Lakini jambo la kushangaza Mwenyezi Mungu anasema, jambo la kushangaza ni kwamba wajidai kusema kwamba wanaamini kilichoteremshwa kwa ambacho ni Taurati na Injili, wayakfuruna bima waraa, na huku wanakufuru kwa kile kinachoandamana na hiyo Taurati na Injili, wa huwa alhaq, na ambacho ni cha kweli kabisa, musaddika, chenye kusadikisha, lima ma'ahum, huyo miongozo walionayo katika hiyo Taurati na Injili. Qul, waambie Muhammad, wapige hoja, waambie falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu, basi mbona mliua mitume ya Mwenyezi Mungu kabla ya kuja hii Qur'ani? In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi mnasema kweli. Walaqad ja'akum Musa, kwa hakika alikujieni Musa bilbayinati, kwa pamoja na ubainifu. Thumma takhadhtumul ijla, kisha mkafanya ndama kuwa ndiye Mungu. Min baadihi, baadaye kuondoka kwenda katika mwaliko wa Mola wake.
Wa antum dhalimun, hali ya kuwa nyinyi wadhalimu nafsi zenu. Wa idh akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipochukua ahadi yenu, warafana fawqakum at-tura, tukanyanyua juu yenu mlima Tur, tukakuambia khudhu ma atainakum biquwwa, uchukueni mwongozo tuliokupeni kwa bidii na juhudi, wasma'u, na msikie vizuri. Qalu, wakasema sami'na wa asaina, tumesikia lakini hatutekelezi, tumesikia na tutaasi. Hilo ndilo jibu alilojibu Mwenyezi Mungu. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla, Mwenyezi Mungu anasema walinyeshwa Wayahudi hao walinyweshezwa katika nyoyo zao ibada ya ndama, bikufurihim, kwa sababu kafiri wao. Qul, waambie, bi ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin, kitu kibaya ni kitu ambacho zinakuamrisheni nyinyi imani zenu mkifanye, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Ikiwa kweli nyinyi ni waumini, basi hizo imani zenu za kumkufuru Mwenyezi Mungu mkaabudu ndama ni kitu kibaya sana kuliko vibaya vyote. Qul, waambie Muhammad, in kanat lakumud darul akhiratu inda Allahi khalisah, nyinyi mnajigamba mkisema kwamba pepo ni yenu tu, basi ikiwa ni kweli, ikiwa hiyo pepo ni yenu nyinyi peke yenu, min duni nasi, kinyume cha watu wengine, fatamannau almauta, basi tamanini mfe, kufeni, in kuntum sadiqina, ili kama nyinyi wa kweli, ili pate kwenda huko peponi kwenu, kwani peponi haendi mtu ila baada ya kufa. Kwa hivyo tamanini mfe, kufeni, mwende huko peponi kwenu. Maneno haya waliyopewa walikuwa wakiambiwa Wayahudi kwa kukomeshwa hayo madai yao ya upotofu ya uongo. Walan yatamannauhu abada, Mwenyezi Mungu anasema hawatatamani kufa hao maisha yao, bima qaddamat aydihim, kutokana na ubaya wa vitendo ambavyo vimetangulizwa na mikono yao. Wallahu alimun bizalimin, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa madhalim. Madhalim Mwenyezi Mungu anawajua vizuri. Mwenyezi Mungu anasema jinsi walivyokuwa ni wenye pupa la maisha ya dunia hao, wala tajidannahum, utawakuta ahrasan nasi, ndio watu ambao wenye pupa ala hayati la uhai wa duniani wao Wayahudi. Wayahudi utawakuta ndio wao ahrasan nasi, ndio wenye pupa kubwa, wenye kubwa pupa ala hayati, juu ya uhai wa dunia. Wa minal ladhina ashraku, kuwashinda mpaka kuwashinda wale washirikina ambao wakiondoka duniani wanakwenda motoni. Basi wao hawa washirikina hawapendi uhai kuliko wanavyopenda Wayahudi. Yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja wao, law yu'ammaru alfa sanatin, apewe umri wa miaka 1000, wa ma huwa bimuzahazihi min al'adhab, na hajakuwa hilo kuwa ni jambo litakalomwepusha yeye na moto, an yu'ammara, kwa kupewa umri mrefu. Wallahu basirun bima ya'malun, na Mwenyezi Mungu anayaona vizuri hayo wanayofanya, na wafanye tu, anaendelee kufanya. Mwenyezi Mungu naye anawaona na atawalipa kwa mujibu wa matendo yao. Qul ya Muhammad, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, waambie Muhammad, man kana aduwan li Jibril, mtu yoyote aliyokuwa na uhasama na Jibril, fa inahu, basi huyu Jibril, hizi aya anazoziteremsha za Qur'ani, nazalahu ala qalbika biidhnillah, hateremshi kwa utashi wake, anaziteremsha aya za Qur'ani katika moyo wako kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Musaddika lima baina yadai, hali ya kusadikisha yale ambayo yaliko mbele yake, kusadikisha vitabu vilivyotangulia. Wa hudan wa bushra, na mwongozo na mafurahisho lilmu'minina, kwa waumini. Wayahudi walikuwa wakiulizana katika vikao vyao, katika malaika wanaokuja kwa Muhammad, anayekuja na wahi hasa ni malaika gani? Walipoambiwa ni Jibril, wakasema basi huyu Jibril ni adui yetu huyu sisi, maana haleti isipokuwa mambo ya adhabu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia, man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah. Mwenyezi Mungu anasema man kana aduwwan lillah, yeyote aliyokuwa ni adui wa Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa rusulihi, na wajumbe wake, wa Jibril na Mikail, na hasa Jibril na Mikail, basi fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, basi Mwenyezi Mungu naye ni adui wa makafiri. Wao na wafanya uadui na Jibril na Mikail, lakini wajue kwamba Mwenyezi Mungu ni adui na wao.
Ana uadui na wao. Fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin. Anasema Mwenyezi Mungu, kwa hakika tumeteremsha kwako Muhammad ayatin bayyinati, aya za wazi kabisa. Wama yakfuru biha illa alfasiqun, na hawawezi kujisurisha kuzikufuria aya hizo isipokuwa wahuni kama hawa wahuni wa Kiyahudi, isipokuwa wahuni kama hawa wahuni wa Kiyahudi. Hao ndio wanaweza kuthubutu kufanya hivyo. Aw kullama ahadu ahadan, hivi kila wanapoweka ahadi na Mwenyezi Mungu, nabadhahu fariqum minhum, wanaitupa nyuma ya migongo yao kikundi kimoja miongoni mwao. Bal aktharuhum la yu'minun, lakini wengi wao hawaamini. Walamma jaahum rasulun min indillah, na alipowajia wao mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musaddiqu, mjumbe ambaye anasadikisha lima ma'ahum, kile walichonacho, anasadikisha lima ma'ahum, kile walichonacho katika Torah na Injili. Basi watu hao na badha fariqum min alladhina utul kitaba kitab Allah, hukipa mgongo, wanakitupilia mbali nyuma migongo yao kikundi kimoja katika hao waliopewa kitabu cha Torah na Injili, wanakitupia nyuma ya mgongo wao kitabu cha Qur'ani, waraa dhuhuri, nyuma ya migongo yao, kaannahum la ya'lamun, kama hakijui, wakajifanya kama hawakijui kabisa. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman. Mwisho wanakomalizia ni kufuata uchawi ambao unasomwa na mashaitani katika utawala wa Suleiman, Mtume Suleiman, Suleiman bin Daud. Wama kafara Suleiman, lakini nataka muelewe, Mwenyezi Mungu anasema nataka muelewe kwamba hajakufuru Suleiman, walakinna shayatina kafaru, isipokuwa mashaitani ndio waliokufuru. Mashaitani ndio waliokufuru. Yuallimuna an-nasa as-sihra, ndio waliokuwa wakiwafundisha watu uchawi. Wama unzila ala al-malakaini, na yale mafunzo yaliyoshushwa kwa mafalme wawili bibabila, huko Babylon City, Haruta wa Maruta. Wama yuallimani, na watawala wawili hao hawakuwa wakimfundisha min ahadin yoyote, hata yakula, mpaka wampe tahadhari. Wanamtahadharisha kumwambia innama nahnu fitna, sisi ni wakorofi, na hichi kisomo hichi unachotaka kuja kusoma kwetu wewe ni kikorofi hichi, fala takfuru, usije kufuru. Lakini akishikilia kwa basi nitafuata maadili yenu na niambieni tu. Fayataalamuna minhuma, hujifunza hao kwenda kujifunza huko, hujifundisha ma yufarikuna bihi baina almar'i wa zawji, mafunzo yatakayowawezesha kuwatofautisha mtu na mkewe, kuwagombanisha mtu na mkewe. Wama hum bidarina bihi min ahad, lakini wanafunzi hao wanaokwenda kujifundisha hayo sio wenye uwezo wa kumdhuru yoyote illa biidhnillah, isipokuwa Mwenyezi Mungu anayapa idhini hayo mafunzo aliyojifundisha wakayatumia, akaidhinisha. Mwenyezi Mungu ndiye anayapa uwezo hayo. Wayataalamuna ma yadurruhum, hujifundisha mambo ambayo yatawadhuru wao tu, wala yanfa'uhum, wala hayanufaishi. Walaqad alimu, kwa hakika wamejua Wayahudi hao kwamba lamanishtaраhu, yeyote atakayejichukulia badala hiyo ya kujifundisha uchawi na ukorofi huo, ma lahu fil akhirati min khalaq, hana siku ya kiyama fungu lolote la khairi, hana fungu lolote la khairi. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum, na kwa kweli kitu kibaya walichojichukulia badala makafiri hao kwa kujibadilishia nafsi zao ni hicho, lau kanu yaalamun, wangelikuwa wanajua basi wasingalifanya. Walau annahum amanu wattaqau, Mwenyezi Mungu anasema kama wao wangemwamini Mwenyezi Mungu na mitume yake na wakajikinga na makatazo yake, la mathubatu min indillahi, kuna malipo makubwa na mazuri ya neema na rehma, starehe, raha za kudumu inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu. Khairun, ni bora hayo, lau kanu ya'lamuna, angelikuwa wanajua. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqulu ra'i. Aya hii inawakataza Mayahudi ambao Walikuwa wakimwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ra'ina, wakitumia lugha hii kwa nia na dhamiri ya kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nyi, la taqulu ra'ina, msiseme kumwambia mtume wenu ra'ina, waqulu ndhurna, wasemeni mwangalizi wetu, wasma'u, na mkisikia msikie hayo, walilkafirina adhabun alim, na wale watakaoshikilia ukafiri wakafanya ukaidi washathibitikiwa na adhabu inayouma. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunazzala alaykum min khair. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallam, ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendi makafiri, min ahli alkitabi, katika Wayahudi, wala almushrikina, wala washirikina, hawapendi an yunazzala alaykum min khairi, iteremshe kwenu khairi yoyote, min rabbikum, kutoka Mola wenu, hawapendi. Wallahu yahtasu birahmatihi man yasha, na Mwenyezi Mungu anamchagua kwa rehema zake anayemtaka. Wallahu yahtasu birahmatihi, na Mwenyezi Mungu anamchagua yeye kwa kumpa rehema zake za utume na taaluma za kutoka moja kwake Mwenyezi Mungu. Wallahu dhul fadhil azim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumrekebishia mtume wake maisha ya raha yasiyokuwa yenye kuchosha na yasiyokuwa yenye kuvurugana na kupingana pingana, alikuwa humpelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpelekea mtume wake aya zenye maagizo fulani, na kisha yakaja marekebisho katika aya nyingine. Sasa hawa makafiri wakawa wanamtia aibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, huyu Muhammad ana nini? Mara leo asubuhi anatuambia kitu fulani, jioni anatuambia kitu kingine. Au juzi alituambia kitu fulani, leo anatuambia kitu kingine. Vipi? Mwenyezi Mungu anawaambia hivi, ma nansakh min ayatin, yoyote tunarekebisha katika aya au nunsiha au tunaifutisha kabisa, basi hatufanyi hivyo kipuuzi puuzi, na atibi khairi minha, tunaleta kilicho bora kuliko kile tulichokiondosha, au mithliha, au mfano wa hicho tulichokiondosha, lakini kitakuwa na faida kuondoshwa kwake. Kuondoshwa kwake kutoka kuna faida, sio upuuzi tu. Alam ta'lam, hivyo hujui wewe Muhammad, anna Allah ala kulli shay'in qadir, kwa Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu anayekiweza. Hujui wewe kwamba Mwenyezi Mungu kila kitu anakijua yeye, anakiweza yeye. Alam ta'lam, hivyo hujui wewe, anna Allah lahu mulku samawati wal ard, kwamba Mwenyezi Mungu ni ufalme wake, ufalme wa mbinguni na ardhini, ni mali yake Mwenyezi Mungu ufalme wa mbinguni na ardhini. Na kama ni hivyo, kwa nini asiweze kubadilisha hichi akaondosha hichi akaweka hichi kwa wakati anapotaka mwenyewe, na wakati hakuna mpinzani wa kumpinga yeye? Wama lakum min duni llahi min waliyyin wala nasir, na wala hamna nyinyi asiyekuwa Mwenyezi Mungu mtawala wa kutawalia mambo yenu wala wa kukunusuruni. Amturiduna an tasalu rasulakum, bali nyinyi mnataka kumuuliza mtume wenu, kama suila Musa min qablu, kama alivyoulizwa Musa hapo nyuma. Mayahudi walifika kumwambia Musa, arina Allaha jahara, basi naona na nyinyi mnataka kuelekea huko huko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaambia hicho sio kitu cha kukamatia nyinyi, huo sio mwendo wa kwenda nao nyinyi. Waman yatabaddal al-kufra bil iman, na yeyote atakayejibadilisha ukafiri akaacha imani, faqad dhalla sawa as-sabil, ameukosea usawa wa njia. Wadda kathirun min ahli alkitabi, wanatamani wengi katika Wayahudi na Wanasara, law yarudunakum min ba'di imanikum kufaran hasadan, wakurejesheni baada ya kuwa nyinyi ni waumini, wakurejesheni kwa makafiri kwa hasada zao. Mkufuru kwa hasada zao, hasadan min indi anfusihim, hasada zinatokana na wao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, na hasada hiyo naifanya baada ya kuadhirikia wao ukweli. Fafu wasfahu, basi wewe nyinyi Waislamu wapuuzilieni mbali na muwasamehe, wasameheni na muwapuuze, hata yati Allahu bi amri, mpaka pale atakapoleta Mwenyezi Mungu amri yake ya kuwakata vichwa. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Wa aqimu salata wa atu zakata, dumuni kutekeleza sala tano Mtoe zaka za mali zenu. Wama tuqaddimu li anfusikum, na lolote mtakalojitangulizia kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafsi zenu, min khairi la khairi tajiduhu inda Allahi, mtalikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, kwani Mwenyezi Mungu lolote mnalolifanya analiona. Waqalu, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake, Wayahudi hao na Wanasara kwa kujigamba kwao wanasema lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, hatoingia peponi isipokuwa Myahudi au Nasara. Tilka amaniyuhum, Mwenyezi Mungu anasema hayo ni majigambo yao tu, wanajigamba. Qul, waambie, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili zenu za ukweli wa hayo mnayojidai ikiwa nyinyi wasema kweli. Lakini wasipoleta na hatoleta, bala ujue kwamba man aslama, ukweli wa mambo, yoyote atakayekuwa amesilimu akausalimisha wajahu uso wake lillahi, kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa muhsinun, na yakawa ni mtiifu, falahu ajruhu inda rabbih, basi malipo yake yako kwa Mola wake, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, na halitatokea la kuogopesha juu yao na wala hawatafikwa na huzuni ya aina yoyote. Waqalat alyahudu, wamesema na Wayahudi kujigamba kwao, laisat an-nasara ala shay, wanasara hawa watu wa Isa hawana dini kitu. Waqalat an-nasara, na wanasara nao wakasema laisat alyahudu ala shay, Wayahudi hawana dini kitu. Wahum yatluna alkitaba, Mwenyezi Mungu anasema jambo la kushangaza ni kwamba wote wana vitabu, wanasoma vitabu vya mbinguni. Wayahudi wana Taurati, Wanasara wana Injili, na kila kimoja katika vitabu hivyo vinathibitisha dini iliyokuja nayo. Sijui ukanushaji huu na utukanaji wao huu unaotukanana wanaopata wapi kutokana na nani? Wahum yatluna alkitab. Lakini basi hayakushia hapo mambo. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna, kama hivyo walivyosema Wayahudi na Wanasara ndivyo wanavyosema washirikina wa Maka ambao ni washirika hawajui kitu. La ya'lamuna, hawajui chochote. Wanasema mithla kaulihim, mfano maneno ya Wayahudi. Wanasema Muhammad hana dini kitu. Fallahu yahkumu bainahum, basi Mwenyezi Mungu atawahukumu siku ya baina yao yaum al-qiyama, siku ya kiyama, fima kanu fihi yaktalifun, katika kuthibitisha kile alichokuwa wao wanatofautiana. Waman adhlamu mimman mana masajid Allahi yudhkara fiha ismuhu, anasema Mwenyezi Mungu, nani atakayekuwa ni dhalimu mno wa nafsi yake kumshinda yule ambaye anasababisha kuwazuia misikiti ya Mwenyezi Mungu kutajwa jina lake ndani yake, wasaafi kharabiha, na akaendelea kutaka kuifanya misikiti ibomoke, kwa sababu ikishakuwa haingiwi na watu wakifanya ibada itabomoka. Misikiti ikiwa haingiwi watu haingii wakitoka itabomoka tu. Sasa wao kuwazuia watu na kuwatisha na kwamba wasije wakaingia msikitini, mlengo lao ni kuibomoa. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha, basi watu hao haitopendeza kuwapa nafasi wao wakawa wanaingia msikitini, illa khaifin, ila waingie kwa woga kabisa, yani wajue kwamba tunaingia msikitini lakini wenyewe wakali na hawataki kuchezewa. Na ninyi na hadhari na mjizatiti, watakapofanya fujo lolote basi mwatie adabu. Lahum fi dunya khizyun, makafiri hao duniani wanastahiki kupata unyonge, walahum fil akhirati adhabun adhim, na nimeshathibitikia wao akhira siku ya kiyama adhabu tukufu, adhabu nzito ya moto. Walillahi almashriqu walmaghrib, ni yake Mwenyezi Mungu mashariki ya dunia na magharibi yake. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah inna Allaha wasi'un alim. Aya hii ilikuja kuambia Waislamu kwamba mashariki ya dunia na magharibi ni yake Mwenyezi Mungu. Fa aina ma tuwallu, popote mtakapoelekea, fa thamma wajhullah, ni pande wake Mwenyezi Mungu. Inna Allaha wasi'un alim, kwani Mwenyezi Mungu ana nafasi kubwa na ana mjuzi. Hii ilikuja kwa pale ilipokuja amri ya kuelekea Al-Kaaba badala ya kuelekea Baitul Maqdis katika ibada, ambako alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielekea hapo mapema mapema alipoanza kuhamia Madina.
Wakati mapema kabisa alipohamia Madina, ilibidi afuatane na Wayahudi katika kuelekea Baitul Maqdis ndani ya sala zake. Lakini ikafika wakati Mwenyezi Mungu akampa amri aelekee Kaaba badala ya Baitul Maqdis. Wayahudi wakapata mdomo, wakaanza kusema maneno. Mbona anajidai kwamba anafanya dini ya haki, mbona anaepuka Kaaba ya Baitul Maqdis, Kaaba ambayo alikitumia mitume wengine yote iliyopita? Mwenyezi Mungu anambia, walillahi al-mashriq wal magharibu fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Ni mali yake Mwenyezi Mungu mashariki na magharibi. Kwa hivyo popote mtakapoelekea kwa amri yake ndio upande wake Mwenyezi Mungu. Inna Allaha wasi'un alim. Mwenyezi Mungu ana nafasi kubwa, hana mipaka, tena ni mjuzi. Waqalu, wakasema tena Wayahudi, ittakhadha Allahu walada, hati Mwenyezi Mungu ana mtoto. Wayahudi walioingia katika unasara wakamtegemeza Isa kuwa mwana wa Mungu. Subhana, utakatifu ni wake Mwenyezi Mungu, hana mtoto hana mke. Ballahu ma fi samawati wal ardi, bali ni milki yake Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Kullu lahu qanitun, vyote hivyo kwake Mwenyezi Mungu ni vitiifu. Badi'u samawati wal ardh, ni mvumbuzi wa mbingu na ardhi. Wa idha qada amran, na anapotaka kuamua jambo, fa inma yakulu lahu kun fayakun, huliambia tu kuwa kitu kala kikawa, kuwa kitu kadha kikawa, kwa mujibu alivyotaka Mwenyezi Mungu. Fa inma yakulu lahu kun fayakun. Waqala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah. Wayahudi wanasema laula yukallimuna Allah, mbona hasemi nasi Mwenyezi Mungu? Au taatina aya, au hautujii miujiza kama ilivyowajia kina Musa na Isa. Kadhalika qala alladhina min qablihim, anasema Mwenyezi Mungu hivyo kama hivyo ndivyo walivyosema makafiri waliotangulia kabla yao. Walisema mithla kaulihim, maneno kama hayo waliosema hao. Tashabahat qulubuhum, zinakopiana nyoyo zao, zinakopiana nyoyo zao. Qad bayyana al-ayati, tumeshazibainisha aya za hikima na miongozo sahihi, liqaumi yu'minun yuqinun, kwa ajili ya wale wanaoyaqini. Mwenyezi Mungu anasema inna arsalnaka Muhammad, waacha kubabaishwa na Wayahudi na Nasara na washirikina wa Maka. Sisi tumekutuma wewe bil haki, kwa ujumbe wa kweli, bashiran, ukiwa ni mtoaji wa habari nzuri za furaha, wa nadhiran, na mkhofishaji wa adhabu ya siku ya kiyama. Wala tusal an ashabis jahim, na wala hutaulizwa wewe, hayakuhusu kabisa, hayakuhusu. Hutaulizwa an ashabi jahim, kuhusu watu wa motoni. Hautaulizwa kwa nini wakenda motoni, si kazi yako, si dhamana yako. Wataingia motoni kwa makosa yao, wataingizwa motoni na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Walan tarda anka alyahudu, na ukiwa wewe wataka kuwaridhisha Wayahudi, kazi hiyo itakuwa si kazi nzuri. Hawataridhikapo na wewe Wayahudi, wala Nasara, walan tarda, hawataridhikapo nawe alyahudu wanahudi, wala nasara wala wanasara, hatta tattabi'a millatahum, mpaka pale utakapofuata mila zao. Lakini kwani ni ufuate kwa haja gani, kwa makusudio gani na uhitaji gani ulionao wewe kwa wao? Kwa nini? Qul, waambie, inna hudallah huwa alhuda, mwongozo wa Mwenyezi Mungu ndio mwongozo nitakaofuata mimi. Wala in tabata hawaahum, na kama utavutika utashawishika mpaka ukafuata mapenzi yao hao Wayahudi na Nasara au washirikin, baada alladhi jaaka min alilm, baada ya ukweli uliokushakujia wewe, ma laka min Allahi min waliyin wala nasir, utakuwa huna wewe kwa Mwenyezi Mungu wa kukuokoa wala wa kukunusuru, huna wa kukusaidia wala wa kukunusuru. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati, wale tuliowapa vitabu vya Taurat na Injili walioamini wakaiamini dini ya Kiislamu na utume wako, yatlunahu, wanakisoma kitabu cha Qur'ani, haqqa tilawatihi, kwa uhakika usomi wake, wanakisoma kama kilivyo hasa.
Ulaika yu'minuna bihi, na hawa ndio wanaokiamini kitabu hicho. Wa man yakfuru bihi, na yeyote atakayekufuria kitabu cha Qur'ani, fa ulaika humul khasirun, hao ndio waliokula hasara. Ya bani Israil, enyi watoto wa Yakobo, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, zikumbukeni neema zangu ambazo nilikupeni. Zikumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni. Wa anni faddaltukum, na mkumbuke kwamba mimi nimekufadhilisheni, nimekufanyeni watu bora ala alalamin, kuliko viumbe wote wa duniani kwa zama zenu. Wattaqul yawman, na iogopeni siku ambayo la tajzi nafsun an nafsi, hakuna uwezekano wa nafsi kuisaidia nafsi nyingine shay'an, kwa chochote, si kikubwa si kidogo. Wala yuqbalu minha adl, wala hapatakubaliwa kutokana na nafsi yoyote ugombozi kwa fidia. Wala tanfa'uha shafa'a, wala haitoisaidia nafsi yoyote uombezi. Wala hum yunsarun, na wala hawatanusuriwa. Allahumma ja'alna ya karim bitadhkirika muntafi'in, wa likitabika wa nabiyika muttabi'in, wa la ta'atika muttami'in, ta'atika muttami'in, ta'atika muttami'in, ta'atika muttami'in, ta'atika muttami'in, ta'atika muttami'in, ta'atika.